Baba, asante kwa sababu ya ibada ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya ibada hii ya Jumapili. Bwana Yesu uonekane. Tunaweka prophetic tools hii katika madhabahu haya. Remember ya kwamba Mungu yamekaa mlimani kwa siku hizo zote. Naomba Bwana kibali na neema na uwezo juu ya yoyote atapata anointing hii. Bwana, maisha yakachange, akaone mkono wako. Ulimtumia mtumishi wako Paulo kupeana vitambaa na nguo, wagonjwa wote na mapepo yakatoka. Ulimtumia Elijah kupatia Elisha sehemu ya nguo ya mwili wake. Bwana, wagonjwa wote wakapona. Elijah akapita akapiga maji na Elisha akafanikiwa maisha yake yote. Yesu alikuwa duniani, kitabu cha Marko, mwanamke mmoja alipita nyuma yako na akagusa nguo yako, kitabu cha Luka, na alipogusa ile nguo akapona. Yesu ulipokuwa duniani ulienda harusi, kitabu cha John, na ukasema mapipa yajazwe maji na watu wote wakafurahi. Yesu ulichukua mkate na maji na ukainua juu na ukageuza ikawa mwili wako. Tunageuza anointing hii, tunageuza anointing hii, tunageuza anointing hii Bwana, tunageuza anointing hii, tunageuza hii anointing Bwana, iwe na roho tofauti, iwe na roho ya uponyaji, iwe na roho ya kuinuka, iwe na roho ya baraka, iwe na roho ya kuinuliwa. Ninaachilia mkono wako Roho Mtakatifu, kalia juu ya prophetic tools hii, kalia juu ya anointing hii, igeuke ipate nguvu kinyume na wachawi, ipate nguvu kinyume na waganga, ipate nguvu kinyume na kansa, ipate nguvu kinyume na presha na sukari, ipate nguvu kinyume ya roho ya umaskini. Roho ya umaskini itoke, yule atagusa anointing hii. Likalabazika ta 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 ta. Lemakatalabakala. Mungu, hakuna kitu hujatumia duniani. Umetumia vimbo, umetumia matawi, umetumia maji, umetumia nguo, umetumia anointing. Remember, Mungu wa mbinguni, ulimtuma Samueli akajaza chupa mafuta akamimina kwa Sauli akawa mfalme. Hakuwa mfalme kwa bure, alimwakiliwa mafuta. Ulimtuma Samueli kwa Jese, akachagua kijana mmoja anaitwa Daudi, ukamwambia ajaze pembe mafuta, au kumwambia ajaze sukari, au kumwambia ajaze mchanga, au kumwambia ajaze chochote. Ulimwambia jaza pembe mafuta. Na alipojaza mafuta Yesu, alipojaza mafuta Daudi, alipomwagilia ile mafuta akawa mfalme. Bwana Yesu, naomba kibali kwako, naomba kibali kwako kingine. Bwana Yesu, naomba kibali kipya. Nitumie ili watu hao wajue ya kwamba ulinituma. Nitumie ili watu hao wajue ya kwamba niliacha kazi ya dunia nikutumikie. Katikati ya watu 10,000, Mungu wa mbingu, kunaweza kuwa watatu wako hawajaamini. Katika watu 20,000 wanaweza kuwa watu 2,000 hawaamini. Fanya kitu kipya ili waamini kwamba wewe ni Mungu. Kumbuka vile ulimwambia Musa, utafanya kitu kipya mpaka Kora na Dathani na ngurubu yake watajua wewe ndio Mungu. Naomba ufanye kitu kipya tu ili watu hao wajue ya kwamba ulinituma. Jumapili atakayepanda hii madhabahu, Jumapili atakayepanda hii madhabahu, utukufu wako uonekane. Jumapili atakayepanda hii madhabahu hapa asirudi nyumbani akiwa wa kawaida. Atakapopanda hii madhabahu, iwe na madhabahu versus madhabahu. Madhabahu hii yako imalize madhabahu ya wachawi, imalize madhabahu ya giza, imalize madhabahu ya kansa, imalize madhabahu ya magonjwa, Imalize madhabahu ya laana yote. Thank you, Jesus. Wewe ukatende makuu, wewe ukaonekane Bwana katikati ya wote, wewe utukuzwe Bwana. Mwabudu nani kama si mwabudu nani kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya yale umetenda. Nakushukuru kwa yale utaenda kutenda Bwana. Nakushukuru Bwana kwa chochote unachofanya katika madhabahu haya. Sijawahi ona mtu amepanda hii madhabahu ukakosa kutenda. Viwete watembee hapa Sunday na watoke kama wako viwete. Wenye pressure wapite hapa Sunday na watoke kama wana pressure. Wenye sukari wapite na wapite kama wana sukari. Maskini wapite watoke na utajiri. Wasio na ndoa wapite watoke na ndoa. Wasio na kazi wapite watoke na kazi. Wasioenda ng'ambo wapite na wapite waende ng'ambo. Tunakushukuru, tunasema asante. Thank you my Father. Hujawahi sema ukakosa kutenda. In Jesus name.